Kanisa. Adui anataka kutupitisha kwenye wakati mgumu, hasa hasa kanisa. Ila kanisa la kweli litasimama. Haleluya. Kanisa la kweli litafanyaje? Litasimama. Nchi hii isipokuwa na amani, sidhani kama tutakuwa na uhuru wa kuabudu. Nchi hii pasipokuwa na mapatano, sidhani kama watu tutapata nafasi ya kwenda kanisani. Watu watatamani wautafute mlango wa Mungu kwenda kanisani, lakini haitawezekana. Jambo pekee ambalo Mungu alinisemesha kwa habari ya mwezi wa 10, tunatakiwa tuombe sana.
We have to pray a lot about
Mwezi wa 10 Mungu atusaidie pawe na uchaguzi.
this to must have election.
Haleluya. Ikitokea hapata kuwa na uchaguzi, kila mmoja atasalimika na familia yake. Hello.
Hello, prophesy.
Can I prophesy? Ikitokea tusipokuwa na uchaguzi, kila mmoja atasalimika na familia yake. Natamani Mungu atusaidie. Tuombe kwa ajili ya hilo.
We have to pray about this.
Kwa sababu kitu kinachoenda kutokea,
Because what's going to happen?
Mungu aturehemu.
The God must save us.
Mungu atusaidie.
The God must help us.
Kuna watu, watumishi wa Mungu wengi wameshaona kinachoenda kutokea,
A lot of pastors see what is going to happen,
lakini wanashindwa kuomba kwa ajili ya hayo mabaya yasitokee, bali wanatamani yatokee ili unabii wao uonekane kama wao ni manabii.
but they fail to pray about those things. But they wish to happen. They want to,
Lakini Mungu aliponifunulia mimi,
but the God revealed to me, I cried.
nilitoa machozi, nilikosa usingizi siku ya jana, kwa sababu niliona kinachoenda kutokea.
I not sleeping yesterday because I see what's going to happen.
Watu watasaga meno, watu watalia, watu hawatafanya biashara, watu hawatafanya kazi, watu hawatanunua, watu hawatauza.
The people cry. The people cry. The people never do business. They never go to job. They never say.
Kila mmoja ambaye anajiona leo yeye ni mzuri, kila mmoja ambaye anadharau kanisa, kila mmoja ambaye anadharau ibada, hapo ndipo atakapotamani kwamba ningeomba kama wenzangu.
Everyone see that today is everyone just
Ila Mungu alichonihakikishia, kila atakayesimama vizuri na Mungu atakuwa salama. Kwa kitu pekee ambacho Mungu aliniambia siku ya leo, niwaite wanangu wote walioko hapa na wengine walipo mbali, niwaombee Mungu awalinde na familia zenu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea kinaenda kufungua mlango wa magonjwa makubwa yatakayoinuka katika dunia.
Amen.
Ndio adui atafungua mlango wa magonjwa kwenye kanisa. Adui atafungua mlango wa magonjwa katika nchi. Ambapo niliwaambia wiki zilizopita ya kwamba ugonjwa mkubwa utainuka, lakini ugonjwa hautakuja kwa sababu ya huo mlango ambao unatakiwa utengenezwe mwezi wa 10. Adui akishafungua mlango mwezi wa 10, maana yake kila tatizo litaingia kwenye nchi. Haleluya. Wakati huu mtu ukimwambia aombe hataki kuomba, afanye ibada. Sikiliza. Ikitokea wewe ukakaa ndani mwezi mmoja au miezi mitatu, wewe utakula nini? Una maisha ya kula miezi mitatu ndani mwako? Halo. Ikitokea nchi haina amani, ikitokea mwezi wa 10 kuna vurugu mwezi mzima au miezi miwili, wewe umelima mwaka huu kiasi kwamba utachemsha hata hayo maboga. Utachemshia nini? Gesi, wauza gesi watakuwa hawawezi kuuza, wakata mkaa hawawezi kutembea, utapikia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kuomba sana. Unapoambiwa kwa habari ya kuomba, hauombi kwa ajili ya kanisa la matajiri, hauombi kwa ajili ya jirani yako, unaomba kwa ajili yako na ubaadaye wako.
Amen.
Maombi ni akiba. Wakati ule unapopitia kwenye shiki, Mungu anakuja.
Amen.
Maombi nayoomba leo, iwe lolote litatokea ambalo Mungu mwenyewe ameliruhusu, Mungu atulishe kama nabii wake Elia.
Amen.
Elia aliwekwa kando ya kijito, akalishwa kwa majira na nyakati.
Yes.
Tena alilishwa na kunguru. Barikiwe mwanangu, Mungu alinde familia yako. Mpaka Mungu alipomwambia sasa nenda kwa mwanamke mmoja wa Sarepta. Nchi ilipigwa na jua, nchi hapakuwa na mavuno, ila Mungu alimwepusha nabii wake mmoja tu akaenda huko, ila wengine watajua wenyewe, maana palikuwa na njaa ya ajabu.
Yes. Amen.
Kama Mungu aliweza kumtoa Elia Kiu, hautateseka kwenye shida yoyote.
Amen. Amen.
Natamka kama nabii wa Bwana, mabaya yatawapata wao, ila sisi tutakuwa salama.
Speak as a Hallelujah.
Maisha yako yatakuwa salama, uzao wako utakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama, hautakufa kwa njaa, mabaya yatakupata wewe.
Amen. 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 Amen.
Ninaamini tutakuwa salama.
Amen.